Habari ndugu wafugaji na wakulima, karibu tena ECO-AFRICANA TV. Leo tumewaletea mashine pendwa sana, mashine ya kisasa na mashine nzuri kabisa ambayo wakulima wengi na wafugaji walikuwa wanatamani kwa muda mrefu iwepo. Ni hii hapa mashine ambayo inafanya kazi ya kupiga mazao. Inapiga mazao zaidi ya 7. Kwa hiyo kama wewe ni mkulima unahitaji mashine ya kupiga mazao mbalimbali, au ulikuwa unahitaji mashine moja kupiga labda mahindi, kupiga ngano au soya, basi ukinunua mashine hii inakusaidia wewe kupunguza gharama. Ina kwamba unatumia mashine yako moja tu kupiga mazao zaidi ya 7. Mazao ambayo unaweza kupiga ni mahindi, lakini sio mahindi tu, mahindi yakiwa na maganda yake ambayo yani umechukua bila kufungua yale maganda, kukomboa anasema, unachukua yale mahindi unaweka hapa kwenye mashine yako, inapiga kabisa moja kwa moja, inakomboa na kupiga. Lakini ukiwa kama wewe ni mkulima wa ngano, basi hii mashine inapiga ngano. Wewe ukiwa ni mkulima wa maharage, inapiga maharage. Ukiwa mkulima wa soya, inapiga soya. Ukiwa mkulima wa ulezi, inapiga ulezi. Ukiwa mkulima wa ngano pia inapiga. Lakini hii mashine bwana inakuja na chekeche zaidi ya 5. Chekeche kwanza inakuwa na matundu makubwa makubwa kama mnavyoona haya. Matundu makubwa makubwa. Kwa hiyo hii itakusaidia kupiga mazao yenye matundu makubwa kama maharage, soya, unaweza kupigia hii. Lakini matundu ya saizi ya kati kwa ajili ya kupiga mazao ya kawaida madogo madogo ambayo inaweza kapenya hapa. Kwa hiyo hii ndio inafaa. Lakini kwa mazao kama ulezi, kwa hiyo hii ndio chekeche ya zao la ulezi. Kwa hiyo inafaa ukipiga. Kwa hiyo inapiga mazao zaidi ya 7. Kwa hiyo ni mashine nzuri, inaokoa gharama. Kama wewe ni mkulima na unahitaji mashine ya kupiga mazao, kwa ushauri wangu mimi na watu wengi wamepata hii mashine na imewapa matokeo mazuri sana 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 sana. Njoo nikuonyeshe kitu kingine. Kitu kingine kwamba inakuja na engine, kwa sababu tunajua kwamba mashine hii inaenda kufanya kazi shambani. Kwa hiyo inakuja na engine ya horsepower 7.5, horsepower 7.5. Kwa hiyo ni mashine nzuri ambayo inatumia petroli na haitumii mafuta mengi. Na kitu kingine cha kuwaonyesha, ngoja niwaonyeshe hapa. Hii mashine bwana unaweza ukatembea nayo, mfano kama hapo. Ukatembea nayo kama hivi. Kwa hiyo ni rahisi sana. Kwa hiyo hata shambani unaweza ukaenda nayo, nyumbani unaweza ukaenda nayo, ukatembea nayo vizuri kabisa. Lakini inabebeka, ina kilo kama 55 mpaka 70. Kwa kama huko shamba lako liko mbali, unabeba kwenye pikipiki. Kwa hiyo usiwaze namna gani utaisafirisha kutoka nyumbani kuelekea shambani. Lakini sasa nataka nikuonyeshe namna gani mashine inafanya kazi. Unaingizia kwa hapa. Kwa hiyo yataingia kwa hapa, kisha yatapita kwa huku chini. Njoo nikuonyeshe kwa upande huku. Ingilia kwa hapa chini, yakifika hapa yatachekechwa. Yakichekechwa yatapita kwa chini. Chekeche unaweka wapi? Chekeche unaweka hapa katikati. Ngoja nikuonyeshe chekeche unapotakiwa uweke. Chekeche unaweka hapa katikati. Hizi nani utazifungua hizi kama unavyoziona hivi. Hili utalitoa. Hii utaitoa hii. Hii inatoka namna hii. Inatoka namna hii. Unaitoa. Mfano unataka upige ulezi. Njoo kwa huko mbele. Unachukua chekeche yako kama hii. Sasa unataka tupige ulezi na ufuta. Unapachika chekeche yako namna hii. Umeona? Unapachika chekeche yako namna hii. Kwa hiyo hapa mazao yatakuwa yanapigwa. Njoo uone kwa hapa. Njoo onyeshe kwa hapa. Hapa mazao yako ndio yanakuwa yanapigwa. Yakipigwa yatapenya kwenye hii chekeche. Yakipenya kwenye hii chekeche yanaelekea kwa hapa chini. Hapa chini. Yanamwagika hapa chini. Kwa hiyo hapa chini napo unaweka chekeche ndogo. Kwa hapa chini unaweka chekeche hii ndogo. Hii ndogo unawekea hapa. Sawa? Kwa hiyo ukienda sehemu ukauziwa mashine ambayo haina hivi vitu, ujue hautapata matokeo mazuri. Kwa hiyo chekeche itakaa hapo. Japokuwa hii haijakatwa vizuri, lakini unaweza ukafika nyumbani ukaikata vizuri ukaiweka. Kwa hiyo chekeche inakaa hapa. Itachekecha tena round ya pili. Kwa hiyo kumbuke ilipiga huku ikachekecha, lakini tena inakuja tena inaifika hapa inachekechwa. Ikichekechwa ndio inakuja inapita kwenye chekeche ya chini Mazao yako yanatoka hapa. Kwa hiyo kama ulezi wako, ufuta wako utatokea hapa. Kwa hiyo hii ndio chekeche ndogo ambayo itakusaidia wewe katika kupiga mazao membamba. Kama unapiga mahindi basi utatumia hii hapa, na utapachika hapo. Kama unapiga mazao kama mfano maharage, soya, utatumia hii hapa, ndio inayotumika. Kwa hiyo ni mashine nzuri sana kwa gharama nafuu. Kwa hiyo ngoja tufunge hapa mashine yetu. Kwa hiyo kulima kisasa kunawezekana, lakini pia ujue namna ya kupata mashine zenye ubora kwa gharama nafuu. Kwa gharama nafuu. Na ukumbuke kama kawaida tulivyosema, mashine yetu inatumia engine. Ukitaka tukuwekee mota tunakuwekea. Karibu sana ECO-AFRICANA. Kama hujawahi kusubscribe channel yetu, basi subscribe tuendelee kuwapa elimu zaidi. Mashine zetu ni nzuri, imara na zinadumu kwa muda mrefu. Natumai umejifunza vitu vingi kuhusiana na hii mashine yetu. Inapiga mazao 7. Naweza nikakumbusha tena, inapiga mahindi, inapiga mahindi yaliyo yenye maganda, inapiga ngano, inapiga soya, inapiga ulezi, inapiga mtama, inapiga na maharage pia. Kwa hiyo ni mashine na baada ya kununua unanunua mashine moja, baada ya kuchukua mashine 7 unanunua mashine hii moja tu kwa shilingi 2,500,000 tu. Kama wewe mteja huko mkoani, tunatuma mizigo mikoa yote ya Tanzania. Karibu ECO-AFRICANA ujipatie mashine bora kwa gharama nafuu. Kipindi kijacho tutakuja kuwaelekeza namna ya kuiassemble hii mashine. Inakuja, ikija inakujaje, na namna ya kuiassemble na namna ya kuitumia pia, matumizi yake ili isiharibike, ili uitumie vizuri, tutawaelekeza kipindi kijacho. Lakini pia tutaonyesha leo pia wateja ambao wamejipatia mashine kama hizi, waliojipatia, walionunua na kuondoka nazo. Usiogope kuja kwetu. Ukija kwetu ni sehemu salama kupata mashine ya kisasa na ya kilimo. Karibu sana ECO-AFRICANA kwa vipindi vijavyo.